Naitwa Mwanafutaha Nachuma, mbunge wa jimbo la Mtwara mjini, jimbo mama kanda ya kusini. Naangalia Icon TV, penye nia pana njia.
Kwa sababu pengine ya kuwa nje ya Dar es Salaam au kwa sababu nyingine yoyote hawataweza kufika mahakama ya Kisutu siku ya kesho tarehe 3, basi popote pale watakapokuwepo siku ya kesho, iwe ni nyumbani, iwe ni mtandaoni, iwe popote pale watakapokuwepo siku ya kesho, iwe ni kwenye mitandao ya kijamii, popote walipo, watumie fursa hiyo kuonyesha kutoridhishwa na namna ambavyo viongozi wa chama wanafanyiwa, namna ambavyo haki za msingi zinapuuzwa, lakini kusukuma ajenda ya mabadiliko kwenye masuala ya uchaguzi. Mabadiliko hapa ndio kitovu kilipo, na kusukuma ajenda ya hivi, kwa nini wauaji wa Akwilina Akwilini hawajapelekwa mpaka sasa mahakamani? Viongozi ambao walikuwa wakitekeleza haki yao ya kikatiba ndio wako mahakamani na wengine wanafutiwa dhamana katika hali yenye kukiuka haki. Kwa taifa lijadili mambo haya. Taifa lijadili mambo haya siku ya kesho Disemba 6. Kwa hiyo wale ambao wako Dar es Salaam kutane mahakamani, wale ambao wako nje ya Dar es Salaam au kwa sababu moja nyingine watashindwa kwenda mahakamani, watumie kila njia kufikisha ujumbe kwa watawala. Kwa maneno mengine vile vile, natambua kwamba wabunge wetu baadhi wapo sasa hivi kwenye michezo Burundi, ambayo inaunganisha kimsingi jumuiya ya Afrika ya Mashariki. Nitoe rai kwao vile vile huko walipo kuitumia siku ya kesho Disemba 6 kufikisha ujumbe kwa wanaafrika Mashariki wengine juu ya haya yanayotokea Tanzania. Na ujumbe huu ni wa muhimu sana ufike kwenye michezo ya Jumuiya ya Afrika Mashariki Burundi vile vile, kwa sababu Mheshimiwa Esther Matiko ni makamu mwenyekiti wa Bunge Sports Club. Aliandikiwa barua na akatumwa na Bunge kwenda Burundi kuandaa mazingira ya ujumbe wa Afrika Mashariki utakwendaje kwa upande wa Tanzania, kwa upande wa wabunge wa Tanzania. Lakini hakimu pamoja na Mheshimiwa Esther kuiheshimu mahakama, kumleta mdhamini wake, mdhamini kuleta barua, hakimu bado ametafsiri kwamba amekiuka masharti ya dhamana na ameidharau mahakama na amemweka mahabusu. Timu ya Tanzania inakosa kiongozi wa wabunge kwa upande wa michezo, lakini vile vile mmoja wa wanatimu katika timu ya Tanzania. Na ni bahati mbaya vile vile kwamba katika hili Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameshindwa kabisa kuheshimu muhimili anaouongoza wakati wa bunge wakidhalilishwa, na huu ndio umekuwa utamaduni. Kwa la kwanza nitaka kulisisitiza ni hilo, kesho Disemba 6, kesho Disemba 6 kwenda mahakamani. Jambo la pili,
Naitwa Hamisi Masudi, ni mkurugenzi wa taasisi ya Everlasting Legal Aid Foundation. Awali ya yote napenda kuishukuru Icon TV kwa kutuhabarisha habari pamoja na kutetea wananchi wanyonge ili waweze kufikia haki zao kwa wakati. Tumepokea mwaliko kwa furaha na shangwe zote. Mnamo Disemba 22, mimi na timu yangu nzima ya Everlasting tutaungana na Icon TV katika kuadhimisha maadhimisho ya sherehe yao ya kutimiza kwa miaka miwili. Hakika Icon TV ni kimbilio la wanyonge. Icon TV, tukutane Disemba 22, 2018.